Waligani mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa, na tumaini kwamba uko poa, uko freshi. Tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya West Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiweza kujiandaa na ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kutoka kwenye kombe la FA ambako walishinda kwa ushindi mzito zaidi. Sasa wakati pia wakijiandaa na ligi kuu, lakini sambamba pia wanajiandaa na kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya ile draw ya robo, hapa nazungumzia fainali. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa ambayo nimekusogezea hapa juu ya kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli, hatimaye afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameweza kufunguka undani wa sakata la Maxi Mpia Nzengeli kutua ndani ya kikosi chao. Sakata hilo limefikia wapi? Utakwenda kujua kila kitu na kila namna ambavyo hatua inayofuatwa na Wekundu wa Msimbazi Simba utakwenda kujua hapa hapa, na majibu niko nayo hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, taarifa kama hizi zinakuwa hazikupiti moja kwa moja. Unapokuwa tu umesubscribe na ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Karibu, hii hapa ni West Media. Ebana, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba yenye maskani yake mitaa ya Kariakoo Msimbazi, ambako kwa sasa vichwa vya wawekezaji wa klabu hiyo na viongozi wameweza kutizamia usajili ujao, kwani Wekundu wa Msimbazi Simba wana mpango hakikisha kwamba wanarudisha utawala wao katika soka la Tanzania mara baada ya kuweza kuona kwamba wenyewe ndio wawakilishi pekee ambao wanaweza kuibeba mabegani bendera ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa mara baada ya ndugu zao watani wao wa jadi Young Africans kuweza kushindwa kufuzu katika hatua ya robo fainali, huku wao wakiweza kusonga mbele katika upande wa kombe la shirikisho. Sasa mara baada ya kusikia zile taarifa kuhusiana na Feitoto kuhusiana na dirisha dogo la usajili kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo awali uliweza kusikia zile taarifa zikisema ya kwamba nyota huyo anajiunga na kikosi cha Simba, lakini baadaye ukaweza kusikia kimya. Ni kwamba Simba walipanga kwenda kumsajili mwishoni mwa msimu huu, lakini pia wakati tunasubiri taarifa za Feitoto zikamilike kwa ufasaha kabisa, taarifa zingine zikaibuka kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kuiangamiza klabu ya soka ya Young Africans. Sasa wametia maguu pale kwa moja kati ya wachezaji mahiri kabisa ambao wanakipiga katika kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia Young Africans, si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli, nyota pekee ambaye anakubalika na mashabiki mpaka na wachezaji wenzie, si tu Young Africans mpaka nje ya kikosi cha Young Africans, yani kizungumzia timu za zingine, ambapo hivi karibuni kuliweza kuibuka kauli ambayo ilikuwa na utata, kauli ambayo ilitolewa na mchezaji wa klabu ya Simba ambaye ni Chasambi. Alisema ya kwamba katika kikosi cha klabu ya Simba hakuna mchezaji ambaye anamvutia zaidi, ni kwamba anavutiwa na mchezaji ambaye anacheza kwenye kikosi cha Young Africans ambaye ni Max Nzengeli, ambaye sasa Simba imeamua rasmi kwenda kutia maguu kwa Maxi Mpia Nzengeli. Kumbuka Maxi Mpia Nzengeli wa Young Africans, mkataba wake na waajiri wake hao unaelekea ukingoni sasa, ambapo Young Africans na wao wakifanya taratibu za kumuongeza mkataba nyota huyo, lakini zimezuka taarifa ya kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wameshakaa na uongozi wa Maxi Mpia Nzengeli kuona namna ambavyo wanavyoweza kumpata. Taarifa zikaibuka ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli ambaye anacheza kwenye kikosi cha Young Africans pale yupo kwa mkopo na hajasajiliwa na Young Africans kama vile ambavyo wengi tulikuwa tukijua kwamba ni mali ya Young Africans, lakini pale yupo kwa mkopo na klabu ambayo inamiliki ni Maniema Union, ambayo ndio klabu ambayo inashikilia haki zake zote kama ilivyokuwa kwa Jean Baleke ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa pia hayupo, ambaye naye pia anamilikiwa na klabu ya TP Mazembe, lakini umeweza kushuhudia akikipiga kwenye kikosi cha Young Africans. Na ndivyo hivyo Maxi Mpia Nzengeli, Maniema Union ndio wako kwenye mazungumzo na Wekundu wa Msimbazi Simba, na Ahmed Ally amesema ya kwamba Sasa hivi wana mpango wa kwenda kurudisha utawala wao na watahakikisha kwamba kile kilicho bora kitakuwa kwa upande wao, na akasema ya kwamba Maxi Mpia Nzengeli msimu ujao basi bila shaka anakwenda kuichezea klabu ya Simba Sport Club, kwani tayari kila kitu kiko wazi. E bana, hii hapa ni West Media. Cha kufanya subscribe kuendelea kupata mwendelezo wa taarifa hizi, kwani kila kinachokuja nitakuwekea hapa.